Mtazamaji wa Channel 10 na kualika, ni siku nyingine tena, ni siku ya Jumanne tunakutana tukiwa tayari kabisa kufuatilia Baragumu Live hapa Channel 10 inayoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Mada ambayo inafaa tuzungumze pamoja siku ya leo, ni kumbushe mpenzi mtazamaji, hapo wiki iliyopita nilikuwa naye Moses Mutente tukizungumza mwelekeo wa siasa nchini Marekani hasa katika uchaguzi mkuu unaoendelea, na ikumbuke tarehe 26 Septemba 2016 kulikuwa na mdahalo mkuu wa wazi ambao uliwashirikisha Bwana Trump pamoja na Madam Clinton. Mambo mengi yalijiri katika mdahalo huo, yani public debate, ambao watu wote watazama. Takriban milioni 100 dunia nzima wafuatilia mdahalo huo, na watu wengi wazungumza mambo kadha wa kadha. Lakini leo hii ni naye Moses Mutente tunaenda kuzungumza naye kwa kina juu ya mdahalo huo, lakini hali kadhalika baadaye tutazungumza yanayojiri Ufilipino chini ya Rais Rodrigo Duterte. Tuwe na sisi basi mwanzo hadi mwisho, nikualike. Kumbuka hapa ni Channel 10, sasa unatazama kipindi hewani ni Baragumu Live. Anayesababisha kurusha matangazo asubuhi ya leo si mwingine ni mwanadada Juliet Kabagambi. Asante sana kuwa na mimi tena siku ya leo. Hakika tunaweza kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba watazamaji wanapata kicho bora zaidi. Lakini ambaye ameshika kamera asubuhi ya leo si mwingine ni kakangu Ezekiel Mwambopo. Asante sana. Upande wa graphics si mwingine yuko Godfrey Kasolala, ndio anahakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawia. Mgeni wangu nakumbusha tena ni Moses Mutente, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Leo hii atazungumza na mimi kwa kina. Najua unampata sana kule Magic FM katika mambo kadha wa kadha, atakwambia baadaye, lakini pia unampata hapa kwa Channel 10 katika kuangazia masuala ya michezo. Kumbuka huyu ni upcoming anasema political analyst masuala ya kimataifa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana Kilala.
Asante sana. Endelea kumfuatilia katika Mutente @Mutente katika Facebook, Instagram na kadhalika. Lengo kubwa pale taarifa za kutosha juu yake. Toa mchango wake, maono yako, nini kifanyike, nini akuletee, nini unashindwa ukifahamu, hebu mchokoze kule, baadaye nitakuwa namuita hapa tunazungumza masuala ya kimataifa. Mimi naitwa Albert Kilala, the King of Morning Show. Karibu tuwe pamoja. Haya, tarehe 26 hatimaye ilikuwa, kwa taarifa yako tu, ile tarehe 26 nilipigiwa simu na watazamaji. 27 nikaendelea kupigiwa na watazamaji wengine wako Morogoro, wengine wako Njombe, Iringa na kadhalika na kadhalika. Wale wote ambao na mimi nikawajibu kwamba siku ya Jumanne, siku ya leo, tutakutana mimi na wewe hapa tukizungumza na Watanzania na hasa wale ambao wanapenda masuala ya kimataifa. Kumbuka tuko hapa tunazungumzia uchaguzi wa Marekani. Kwa nini tunazungumzia uchaguzi wa Marekani? Kwa sababu ni a super power country, a continent, ni nchi ama ni kitu kikubwa kwa Marekani. Uchumi wao, siasa zao ni kubwa. Nchi nyingi zinajifunza demokrasia kutoka Marekani. Sina uhakika kama wao ndio wanafanya zaidi demokrasia iliyo sahihi, lakini wengi wanafuatilia toka hapo. Utanisaidia baadaye tutapozungumza. Tuzungumze sasa huu mdahalo wa tarehe 26 Septemba 2016. Trump alikuwepo pale na Madam Clinton walizungumza kwa kina. Tuzungumze sasa nini mwelekeo wa siasa za Marekani baada ya mdahalo huu wa kwanza. Je, mdahalo huu umebadilisha tu mawazo na kumpatia matarajio ya mmoja wao kuonekana kwamba ndio atachukua ile nchi? Karibu.
Asante sana Albert Kilala. Nashukuru kwa nafasi.
Ndio.
Lakini inabidi tufahamu kitu kimoja. Marekani siasa zao kwa sasa hivi zilivyo, kuna kundi ambalo tayari limeshaamua kwamba wao piga ua garagaza ni Donald Trump. Na kundi lingine ambalo wao piga ua garagaza ni Hillary Clinton, watamchagua. Lakini kuna kundi lingine la wanaita independent ama undecided voters, wale wapiga kura ambao hawajafanya maamuzi bado kwamba watamchagua mtu gani katika uchaguzi endapo utafanyika leo kwa mfano. Sasa hili kundi ni kama 8% ya watu ambao wamejiandikisha kupiga kura, lakini pia kuna makundi mengine ya watu wachache, kwa mfano Wamarekani weusi na Wamarekani wenye asili ya Kihispania, wale wanaita Latinos, ambao wako Marekani, na wakiungana pamoja kura zao wakiamua kukupa wewe ni wamekupa support kubwa sana. Kwa hiyo midahalo ambayo inaendelea kufanyika Marekani, mchango wake mkubwa hasa ni kwenye kubadilisha mitazamo ya wapiga kura ambao bado hawajafanya maamuzi. Unaona eh? Kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanaweza wakabadilishwa mawazo kutokana na jinsi mgombea atakavyofanya katika mdahalo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzoni ni kwamba kuna kundi lingine ambalo hata iweje wao hawawezi kubadili mawazo yao. Sasa katika kura za maoni ambazo zimetoka leo asubuhi, nilikuwa naangalia saa 10 wakati najiandaa kuja hapa. Kura za maoni zimetoka baada ya hii debate kufanyika na Hillary Clinton anaongoza Katika kura za maoni za nchi nzima kwa asilimia 47, wakati Trump akiwa na asilimia 42. Kwa hiyo unaona hapo kuna tofauti ya asilimia 5. Asilimia hii 5, wakati hawa watu wanaingia kwenye huu mdahalo, Trump alikuwa anaongoza dhidi ya Clinton kwa asilimia 2-3, 2-3, na kura zingine za maoni zilikuwa zinaonyesha kwamba walikuwa wamefungana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Hillary Clinton alipata boost baada ya kushiriki kwenye huu mdahalo, na ukijaribu kuangalia baada ya kushiriki mdahalo huo, Clinton alionekana kufanya vizuri, japokuwa Trump kama ilivyo kawaida yake huwa hakubali kushindwa, hakubali kushindwa.
Hakubali kushindwa. Vitu gani vinaonyesha kwamba Trump yeye hakubali kushindwa? Ni vitu gani hivyo?
Kwanza alivyomaliza tu ile debate, alitoka akaanza kutweet. Anapenda sana kutumia Twitter. Akaanza kutweet kwamba leo nimeshinda, kabla hata kura za maoni kutoka. Na kura za maoni zinaonyesha, na watu wanaojua wale ambao ni wapiga kura hasa wanaulizwa kwamba unafikiri kati ya Trump na Clinton nani ambaye amefanya vizuri. Sasa kabla hata hizo kura za maoni kufanyika, yeye akaanza kutweet kwamba nimefanya vizuri, nimefanya vizuri. Lakini pia kuna mashirika ambayo yanafanya kura za maoni kupitia mitandao. Kupitia mitandao, yani unaingia kwenye website fulani alafu wanauliza swali, unafikiri kati ya Clinton na Trump nani ambaye ameshinda katika huu mdahalo? Then unachagua yule ambaye unafikiri kwamba amefanya vizuri.
Haya, kabla tujakwenda kuzungumzia masuala ambayo yameulizwa katika debate hii ambayo Madam Hillary Clinton hali kadhalika Trump, masuala yaliyoulizana wengi yanaonekana kushambuliana katika udhaifu, lakini tuzungumze kwanza hawa watu wote walikwenda na watu ambao either kumdemoralize mmoja wapo, yani kumfanya ajione kwamba hana kitu baada ya kuingia na watu ambao walitegemea kwamba wanaweza kuwaathiri katika mazungumzo yao. Tunafahamu kwamba Clinton alikuja na mtu ambaye akiamini kabisa uwepo wake pale Trump hawezi kufanya vizuri, lakini hali kadhalika naye Trump alikuja na mtu ambaye akiamini sana nikimweka hapa wote watakuwa watajidhoofisha katika kujieleza.
Mark Cuban, Gennifer Flowers.
Je, imesaidia kitu chochote?
Haikusaidia chochote. Haikusaidia chochote, lakini kuna mbinu moja ambayo Hillary Clinton aliitumia. Kwa kawaida Donald Trump ni mtu ambaye amezaliwa akiwa anapenda sana kujisifu na anapenda sana kusifiwa. Wanaita bully. Yani yeye yuko bully mara zote, yeye yuko sahihi na anachokisema kiko sahihi. Sasa mtu kama huyo, hata kwenye jamii zetu, mtu ambaye anapenda sana sifa, ukishapata udhaifu wake ukampiga kwa kutumia huo udhaifu wake, anachukia sana. Yani ndio iko hivyo. Angalia watu ambao wanapenda kujisifu sana kwenye jamii, akishaona unamwataki kwenye jambo fulani anachukia na ni rahisi sana yeye kulipuka na kuongea vitu vingine.
Correct. Uko sahihi kabisa.
Sasa alichokifanya Clinton wakati wa mdahalo, yeye alianza kuzungumzia madhaifu ya Donald Trump, na moja katika mambo ambayo aliyaibua ni kuhusiana na namna Donald Trump alivyokuwa akimtendea mshindi wa shindano la Miss Universe mwaka 1996 Alicia Machado, ambaye alikuwa anatokea Venezuela. Sasa kumbuka, Venezuela ni nchi ya Amerika Kusini ambayo watu wengi kutoka Amerika Kusini walioko Marekani wanafanya kazi za ndani. Wengi ni wanafanya kazi za ndani, wanafanya kazi za hali ya chini tuseme. Kwa hiyo wakati huo huyu mama alishinda, na kumbuka Trump ni mmoja katika wamiliki wa shindano la Miss Universe. Amewekeza sana huko, tuliwahi kuzungumza pia.
Yeah.
Sasa yule dada baada Alicia Machado baada ya kushinda, maanake akawa karibu sana na Trump kwa sababu ndio mmiliki wa shindano na unapata mikataba na makampuni, unapata mikataba ya kufanya biashara na vitu kama hivyo. Sasa jinsi Trump alivyokuwa akimtendea Alicia Machado ilikuwa hakumtendea vizuri. Alikuwa anamuita Miss Piggy, yani Miss Nguruwe. Kwa nini Miss Nguruwe? Kwa sababu Alicia Machado alikuwa ana umbo fulani kama nene. Sasa tunaamini katika urembo, mabinti wengi wanaingia kwenye urembo wanakuwa wembamba. Sasa anaambia wewe mbona mnene sana, umeongezeka kilo nyingi sana. Fanya mazoezi, la sivyo. Kwa hiyo akawa anamuita Miss Housekeeping. Housekeeping yani wale dada wa kazi, kwa sababu anakotokea Venezuela. Kwa hiyo Hillary Clinton akapata hiyo historia yake, na hata video zipo.
Akautumia huo udhaifu kumpiga Trump wakati wa mdahalo.
Masuala ya haki za binadamu.
Ehe, sasa matokeo kwamba huyu unaona anavyowafanyia wanawake atafaa kuwa rais. Sasa matokeo yake baada ya Clinton kutumia hiyo mbinu, Trump akajisahau. Nusu saa ya kwanza ya mdahalo Trump alianza vizuri sana.
Akaanza kujitetea.
Alijikita kwenye masuala ya uchumi, masuala ya ajira, masuala ya usalama, masuala ya uhamiaji. Lakini baada ya Clinton kuanza kumshambulia sasa kwa mambo aliyowahi kuyafanya, Trump akajisahau. Akaanza sasa, ukimwangalia hata alivyokuwa akiongea, alikuwa anaongea akiwa amepanic sana. Na hata alivyoanza kuzungumza unaona kabisa huyu mtu yani amepigwa, yani Amepigwa.
Amepigwa.
Kwa hiyo kitu kingine Kilala, nataka nimalizie ni kwamba Trump hakujiandaa sana kwa ule mdahalo. Na muda mwingi alikuwa anaendelea na kampeni zake, kitu ambacho Hillary Clinton alitumia muda mwingi sana kupumzika kwanza kwa sababu ya afya yake, lakini pili kwa ajili ya kujiandaa na mdahalo. Ukizingatia kwamba huyu mtu amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, kwa hiyo anafahamu vitu vingi sana, alafu anatumia muda mwingi zaidi kujiandaa kwa ajili ya mdahalo. Kwa hiyo kuna uwezekano akafanya vizuri kuliko wewe ambaye kwanza maisha yako yote umekuwa mfanyabiashara na huna uzoefu wa kidiplomasia, alafu haujiandai. You see?
Anakuja kwa uzoefu.
Unakuja tu kwamba utaamini kwamba utampiga kwa hili, utampiga kwa hili, lakini hivyo hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana ni kwamba Trump amejipanga kama Hillary Clinton akitumia tena mbinu ile ile ya kumshambulia, naye atamshambulia kwenye mambo makubwa zaidi, tena ataingia hata kwenye ndoa yao kati ya Hillary Clinton na Bill Clinton, ndoa ambayo imekuwa na matatizo kutokana na historia ya Bill Clinton ya kuwa na mahusiano na wanawake kadhaa kadhaa.
Haya, mpenzi mtazamaji, haya tunazungumza leo, tunazungumza uelekeo wa uchaguzi wa Marekani ni baada ya mdahalo mkuu. Naamini kabisa una jambo la kusema juu ya hili, lakini kwa sasa tuangalie. Hebu tuangalie sasa, tumeona kwamba namna gani wale watu ambao waliweka pale kwa ajili ya kumwathiri mmoja ama mwingine kama ilivyoweza kufanya kazi kwa jambo nyingine ama kushindwa. Tuangalie sasa sehemu ya huo mdahalo, halafu tuangalie kuna kashfa za kutokulipa kodi ama kutokutangaza utajiri ambao yuko sahihi na sahihi na mlenga Trump. Hebu zungumza kidogo hapo tuone hicho kipande cha mazungumzo hapo. Karibu.
Kuhusiana na swala la kodi kwa mfano.
Ndio.
Trump ni mtu ambaye ni mgombea pekee ndani ya miaka 40 ya Marekani ambaye mpaka sasa hajatoa rekodi yake ya ulipaji wa kodi. Clinton tayari ameshatoa kwamba kwa miaka 40 nimelipa kodi kiasi hichi, lakini Trump licha ya kwamba anasema ni mfanyabiashara mkubwa na ana utajiri mkubwa, lakini hajatoa rekodi yake ya kulipa kodi. Sasa sababu ambayo Hillary Clinton anafikiri kwamba Trump anasita kutoa rekodi yake ya ulipaji kodi, inawezekana akawa hana ule utajiri ambao anawaambia watu ana utajiri huo. Trump anasema yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 10, lakini pia inawezekana hatoi misaada kama vile anavyojisifu kwamba anatoa misaada, kwa sababu amekuwa akisema kwamba anatoa misaada kwa veterans, wale wanajeshi ambao